Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadiyihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, mwisho uliokuwa mwema kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe atakayedhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Pia nazitaka ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na Waislamu wote ambao watakayemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, karibuni mara nyingine katika kipindi chetu cha mada za shahada, kipindi ambacho kinachopeperushwa na Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho malengo yake na maksudio yake ni kuwaelimisha Waislamu na kuelekezana na kupeana Uislamu uliokuwa bora, Uislamu tulioridhiwa na Mwenyezi Mungu na tukafundishwa na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, leo tunaingia tabia ya 14, tabia ya mtu ambaye aliyotoa shahada, tabia ya mtu ambaye mwenyewe kwa kutaka kwake aliamua kuwa Muislamu na akaupendelea Uislamu na akaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yake, akatamka shahada kwa kutaka kwake bila kulazimishwa. Na shahada hiyo, ndugu yangu Muislamu, ndiye mkataba ambao mwanadamu anayefunga pamoja na Mola wake mtukufu, na ndiyo makubaliano ya mwanadamu na Mola wake katika utaratibu wa kuabudu na utaratibu wa kuishi hapa duniani. Mafanikio kwa yule ambaye aliyemkubali Mwenyezi Mungu na akafuata sheria zake na akaacha makatazo yake. Mafanikio kwa yule ambaye aliyemkubali Mtume Muhammad kama mwalimu wake na kiigizo chake na akawa nyuma kwa kufuata maelekezo na mafundisho na utaratibu alioelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafanikio mema kwa yule Muislamu ambaye aliyeridhia Uislamu kuwa ndiyo njia ya kuweza kumwelekeza na kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yoyote ambaye aliyeukubali Uislamu, yoyote ambaye aliyetoa shahada, bila shaka lazima abadilike. Abadilike kitabia, abadilike kimwenendo, abadilike kiibada, abadilike kimazingira, abadilike kiutamaduni. Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, alyahudu milla wanaswara milla wa nahnu indana millatuna. Mayahudi wana mila zao, wana utaratibu wao, wana maisha yao ambayo wakiishi nayo yanawaonesha kuwa hawa ni Mayahudi. Na Manaswara nao pia wana utaratibu wao, wana mila zao, wana utamaduni wao unaowaonesha kwamba wao ni Manaswara. Na sisi Waislamu Tuna mila yetu, tuna utaratibu wetu, tuna nidhamu zetu, tuna utamaduni wetu ambao mtu yoyote akiuona anafika anajua kwamba huyu ni Muislamu. Kuna msemo ambao Muislamu akisema anajulikana kama ni Muislamu kabla yeye hajajitangaza kama ni Muislamu. Na kuna tabia ambazo Waislamu wakiwa nazo zinawajulisha kama hawa ni Waislamu. Na kuna mifumo ambayo watu wakiwa nayo moja kwa moja inafika inawatambulisha kwamba hawa ni Waislamu bila kuweka matangazo. Kwa hivyo sisi Waislamu tuna utaratibu wetu wa maisha, tuna utaratibu wetu wa utamaduni, tuna utaratibu wetu wa ibada tuliofundishwa na kitabu chetu kitakatifu Qur'ani kwa kufata maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mojawapo, wakati mtu anapotoa shahada, shahada ile ambayo aliyoitoa ikiwa ni shahada ya ukweli, ikiwa ni shahada ambayo sio ya kulazimishwa, ikiwa ni shahada ambayo ndani yake hakuna ambacho kina msukumo au kujificha au kwa malengo fulani, shahada ile inatamkwa kwenye mdomo, inakwenda moja kwa moja mpaka kukaa ndani ya roho ya mwanadamu. Na shahada inapokaa rohoni, inakaa inajaa moja kwa moja, inaanza kubadili kiwiliwili cha mwanadamu, inambadili mwanadamu, inambadili tabia, inambadili msemo, inambadili utamaduni, inambadili njia zote, mpaka kiasi ya kwamba Muislamu anakuwa tofauti na yule ambaye asiyekuwa Muislamu kimazingira na kivitendo na kimsemo na kiibada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, leo tuko tabia ya 14. Tabia ya 14 kwa yule mtu ambaye aliyotoa shahada. Utakapofika hapa, kama utahitaji, itabidi fuata TV yetu, utaanza kwenye utaratibu tabia namba 1, tabia namba 2 mpaka kufikia tabia namba 3, na utaziona. Endelea kufuatilia TV yako Rais TV Nurul Islam. Yote haya utayapata kwa kuanza tabia namba 1 mpaka kufika tabia namba 13, leo tukiwa tabia namba 14. Tabia namba 14 ni kujiepusha na dharau, bimaana ya kwamba Muislamu ambaye aliyotoa shahada hana nafasi ya kumdharau ndugu yake Muislamu au hana nafasi ya kumdharau mwanadamu mwenzake. Waislamu wote ni kitu kimoja. Waislamu wote wametoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, wameumbwa kwenye mfumo wa aina moja. Kwa hivyo hakuna nafasi katika Uislamu huyu kumdharau huyu, huyu kujiona kwamba yeye ni bora, huyu kujifanya kwamba yeye ni yeye tofauti na watu wengine. Ndugu Muislamu, kudharau wengine kwa hali ya aina yoyote ambayo mwanadamu anaweza akawa nayo, akajiona kwamba yeye ni bora zaidi ya wengine, akajiona kwamba yeye anafaa zaidi ya wengine, akajiona kwamba yeye ni mtukufu zaidi ya wengine, ni tabia mbaya ambayo Uislamu hauridhiani na tabia hiyo. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo haimruhusu mtu kumdharau mtu mwingine kwa hali ya aina yoyote ile. Uislamu ni dini ambayo haikubali mtu kujiweka juu na kujifanya kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo tabia ya mtu kumdharau mwingine ni miongoni mwa tabia mbaya, tabia ambazo Uislamu haukubaliani nazo, na ni kitendo kiovu cha mtu kujinyanyua na kujiweka juu zaidi ya wengine. Kitendo hiki ni kitendo kiovu kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katazo la kudharauliana, katazo la kujifanya kwamba wewe ni bora na kujifaharisha mbele ya wengine limekuja katika kitabu kitakatifu Qur'ani, sura ya 49 aya ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawanasihi wale Waislamu waliotoa shahada, anawakemea wale Waislamu waliotoa shahada, anawaelekeza katika mfumo wa maisha wale Waislamu ambao waliokubaliana na kwamba wataishi chini ya utawala na chini ya mamlaka ya Allah katika maisha yao, wasiwi na tabia ya kudharauliana na kujiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, wamoja kuwanyanyasa, wengine kuwakandamiza, na wao kuwa juu na kujiona kwamba wanafaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 49 aya ya 11, Mwenyezi Mungu anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Allah tabaraka wa taala katika mafundisho haya anatuonesha namna ya kuishi, anatuonesha namna ya kuishi ndani ya jamii, kwa sababu ndani ya jamii patakuwa watu tofauti, watu aina mbalimbali, patakuwa watu warefu, patakuwa watu wafupi, patakuwa watu wenye mapato, patakuwa wasiokuwa na mapato, patakuwa wenye elimu na wasiokuwa na elimu, patakuwa watawala na watawaliwa, watakuwa watu ambao hali zozote wanadamu hawatalingana, hawatakuwa aina moja. Kwa hivyo mfumo wa kuishi kwa wale waliotoa shahada, Mwenyezi Mungu anawakusanya wote waishi kunako rika moja, mkubwa au mdogo, mwenye mapato, asiyokuwa na mapato, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, wote wanapewa mfumo wa maisha. Nao ni maisha gani? Hebu yasikilize maisha ya Qur'ani na utaratibu wa namna ya kuishi kiqur'ani na kuishi ndani ya Uislamu. Na haya ndiyo mafunzo ambayo Muislamu yoyote aliyotoa shahada analazimika kuishi maisha kama vile hayo. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mkamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkawekeana mikataba na Allah, mkatoa shahada, mkamuamini kuwa Allah ndiye atakayewaelekeza, ndiye atakayewakataza, ndiye atakayewapa mfumo, na mkamuamini Muhammad kuwa ndiye mtume wenu ambaye atakayewafundisha namna ya kuishi na utaratibu wa kuishi, na mkauamini Uislamu kuwa ndiyo dini ambayo itakayewapa ramani ya namna ya kuishi na utaratibu, mkayaamini hayo. Hebu sikilizeni agizo la Allah linasemaje? La yaskhar qaumun min qaumin, isifikii kundi lolote liliotoa shahada likazarau kundi lingine. Wasifikii watu fulani kwa namna watakavyokuwa, kwa namna walivyojaaliwa, kwa utaratibu waliokuwa nao, kwa yale walioyapata, wakawadharau wengine kwa namna walivyo, sawa kwa njia zozote za kidunia, kwa sababu maisha ya duniani watu wote hawawezi wakawa sawa. Kuna wale watakayekuwa mbele, kuna wale watakayejiona kwamba wao ndio wanafaa, ndio maisha ya duniani. Kwa hivyo kwa hali ya aina yoyote utakayekuwa nayo, usifikiri kumwona mtu yuko chini kimaisha, yuko chini kiutamaduni na kimazingira, wewe ukajiona kwamba uko bora juu yake. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hao mnayewadharau na mkaona kwamba hawafai, huenda wanaweza wakawa bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu usimdharau kwa hali aliyokuwa nayo, ukamdharau kwa mapato aliyokuwa nayo, ukamdharau kwa umbile alilokuwa nalo. Unaweza ukamuona kwamba ni mdogo hapa duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mkubwa, akawa na mambo ambayo anayoyafanya yeye tofauti na yale ambayo uliokuwa nayo.
Wala nisaa'un min nisa'in, wala lisipatikani kundi la wanawake kufikia kuwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wanawake wanayedharauliwa kwa hali waliokuwa nao na maisha waliokuwa nayo wakawa ni wadhalili hapa duniani, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala wakawa ni wabora, wakawa na heshima, wakawa na hadhi, wakawa na cheo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sawa na andiko hili utaona moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mwanadamu na anamshauri mwanadamu katika maisha yake asiwi na maisha ya kumdharau mwenzake na kujifanya juu na kujiweka juu kwa hali ya maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni kupanda na kushuka. Maisha ya duniani ni aliyekuwa chini atakuwa juu na aliyekuwa juu atakuwa chini. Ndugu yangu Muislamu, mwenye tabia ya kudharau wengine, yule ambaye kajijengea mfumo wa kudharau wengine, kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu kajijengea, kajihisi, kajiona kwamba yeye ni bora kuliko wale wengine. Mara nyingi sana mtu anapojijengea mfumo, akajijengea tabia ya kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, kinachotokea ni kupatikana tunda la kuwadharau wengine na kuona kwamba hawafai kwa sababu ya ule mfumo ambao aliojijengea. Na mfumo huu ni makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Tabaraka wa Ta'ala ndiye ambaye anayemjua mbora ni nani. Wewe unaweza ukajifanya kuwa bora, kumbe hauko bora. Unaweza ukajifanya kwamba wewe ndiye tofauti na wengine, kumbe wewe si tofauti na wengine. Unaweza ukajifanya kwamba wewe umefika, kumbe haujafika. Sasa kwa hiyo la muhimu zaidi, anayemjua mbora, anayemjua aliyekuwa juu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali yoyote ambayo uko nayo, kwa njia zozote ambazo wewe uko nazo, huwezi ukajifanya kama wewe ni bora kuliko wale wenzio ambao waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pia katika sura ya 49, sura ya 49, Mwenyezi Mungu anatuelekeza pia katika aya ya 13. Mwenyezi Mungu anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadia wanadamu wote kwa jumla, tujitambue na tujielewe na tujifahamu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannas, enyi watu. Aya ya kwanza ya dharau iliwahusu wale waliotoa shahada. Aya hii inawahusu wanadamu wote kwa pamoja, wawe Waislamu, wasiwi Waislamu, wawe Wayahudi, wawe watiifu, wasi watiifu, wote wajitambue wametoka wapi na wako wapi na wao ni wanani. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni kuwatoweni kwa mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawafanyeni makabila na mataifa mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana, ili mpate kujuana, lakini nyote asili yenu ni moja. Muwe wazungu, muwe Waarabu, muwe Waafrika, muwe wanani, Muwe weupe, muwe weusi, nyote kullukum li Adam, nyote asili yenu imetoka kwa Adam. Wa Adam min turab, na asili ya Adamu ametoka ndani ya udongo. Kwa hivyo sote tumetoka kwa Adamu, ambaye Adamu chanzo chake ni udongo. Kwa hivyo sote ni wana wa Adamu ambao waliotoka ndani ya udongo. Awe mzungu katoka ndani ya udongo, awe Mwarabu katoka ndani ya udongo, awe Mwafrika katoka ndani ya udongo, awe tajiri katoka ndani ya udongo, awe maskini katoka ndani ya udongo, awe mtawala, awe mfalme, awe nani, sote asili yetu tumetoka ndani ya udongo. Kwa hivyo sote asili yetu ni moja. Asipatikani mtu kwa atakavyokuwa, asipatikani mtu kwa jinsi alivyo akataka kujiona kwamba yeye yuko tofauti na wengine, katoka kunako asili nyingine. Hapana, sote tumetoka kunako asili ya baba mmoja ambaye ni Adam, Adamu ambaye asili yake katoka ndani ya udongo. Na pia kadhalika sote mama yetu ni mmoja, baba yetu sote ni Adam, asili yetu ni Adam, na mama yetu asili yake ni Hawa, na sote tumetoka kunako mgongo wa Hawa, na sote tukafanyiwa matabaka aina mbalimbali. Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake na ujuzi wake akatufanya mataifa aina mbalimbali ndani yake, akatuchanachana, pakatoka wazungu, pakatoka weupe, pakatoka Waarabu, pakatoka hawa, pakatoka hawa, na akatugeuzia malugha aina mbalimbali. Kwa malengo gani? Kwa lengo limoja, litaarafu, kwa lengo la kujuana, kwa lengo la kujuana. Hawa wakielewana lugha wanajuana, na hawa wakielewana lugha wanajuana, hawa wakifanana wanajuana. Hilo basi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu, akawa mtiifu, akawa ni mtekelezaji wa yale ambayo aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mbora wa kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Kwa hivyo ubora wa mwanadamu sio rangi, ubora wa mwanadamu sio taifa, ubora wa mwanadamu sio lugha, ubora wa mwanadamu sio mapato. Ubora wa mwanadamu utatokana na utaratibu atakayekuwa nao wa kutii sheria za Mwenyezi Mungu kwa kuacha makatazo yake, na kutii sheria za Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah tabaraka wa Ta'ala ni mjuzi wa yale yote ambayo wanadamu wanayoyafanya na waliokuwa nayo, na ni mwenye habari kwa yale ambayo mwanadamu anayoyasema na anayoishi nayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tofauti zetu za kutofautiana rangi zetu, tofauti zetu za kutofautiana makabila, tofauti zetu za kutofautiana hali ya aina yoyote tuliyokuwa nayo, vyote hivyo ni vipawa ambavyo tuko navyo kama anuani za sisi kujuana, kama anuani za sisi kutambuana. Wahuku watambue wahuku na wahuku watambue wahuku, watu waelewane. Kwa hivyo tofauti zetu hizi sio tofauti za watu wafikie kudharauliana na kubaguana, kwa kuwa hawa wamepewa umbile la kuwa weupe wakawadharau weusi, wakawadharau wasiofaa. Isiwi hawa kwa sababu ya kupewa mapato na kuoneshwa kwamba wao wako bora, isiwi ni sababu ya wao Kuwafanya wengine kuwa chini na kuwadharau na kuona kwamba ni watu ndani ya jamii, ndani ya ulimwengu hawana kauli wala hawana lolote ambalo wanaweza wakalifanya. Kama tunavyoshuhudia leo ulimwenguni, unaona kwamba kuna watu wanajifanya kwamba wao ndiye bora kuliko wengine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rangi walizokuwa nazo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kabila zao, kwa sababu ya lugha walizokuwa nazo, kwa sababu ya yale waliokuwa nayo. Na tofauti za vipawa kati yetu, kama vile watu kuwa na elimu, baadhi ya watu kuwa na elimu na baadhi ya watu wengine kuwa matajiri, na baadhi ya watu wengine kuwa watawala, na baadhi ya watu wengine kuwa na nguvu tofauti na wengine, sio sababu za kufika watu wanabaguana, hawa wanajiona kwamba ni bora kuliko wengine. Unamkuta mtu ana elimu anataka kuwadharau wale watu wote wasiokuwa na elimu kwamba hawafai, hawana haki. Hapana, ndugu yangu Muislam, japokuwa utakuwa na elimu, elewa kwamba elimu yako haitokuwa juu ya kila kitu, kwa sababu kuna mithali zilizokuwa wazi na zinazoeleweka ambazo zinasema japo utakuwa na elimu hautojua yote. Kwa hivyo hata yule unayemuona kwamba hana, kuna yale anaweza kuwa yuko nayo tofauti na yale ambayo uko nayo. Na bila shaka katika ulimwengu huu tuliokuwa nao hakuna mtu ambaye anayajua yote. Kwa hivyo yale unayoyajua ndiyo yale uliojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yule unayemuhisi kwamba hajui, naye muheshimu, umpe utu, umpe heshima, na yeye inawezekana akawa na kile ambacho anachokijua tofauti na kile ambacho wewe uko nacho. Kwa hivyo isifikii watu kwa elimu waliokuwa nayo wakadharau wengine, na isifikii watu kwa mapato waliokuwa nayo wakataka kuwafanya wale wasiokuwa na chochote kwamba wao ni wa chini kabisa, wa kudhalilishwa na kufanyiwa yale ambayo wanastahili, kama tunavyoona ulimwengu wa kileo. Leo ulimwengu wa kileo kuna watu wamejaaliwa na Mwenyezi Mungu kupata matunda ya dunia, kupata maua ya dunia, wanataka kuwafanya watu wote kuwa chini, hawafai. Ndugu yangu Muislam, mapato yako ya mali, mapato yako ya elimu, mapato yako ya utawala, mapato yako ya nguvu, isiwi ni sababu za kuwabagua watu na kuwafanya watu kwamba hawafai kabisa, kuwadharau mpaka kuwaweka chini. Inawezekana hao unayewadharau leo wakawa na hadhi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah sio yule aliyekuwa na elimu nyingi, sio yule aliyekuwa na mali nyingi, sio yule ni mtawala, sio yule ambaye anawapeleka watu anavyotaka, sio yule ambaye anayemiliki dunia anakwenda anapotaka anarudia. Mbora wenu mbele ya Allah ni yule mtiifu, yule mnyenyekevu, yule mwenye kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu Muislamu, vipawa tulivyokuwa navyo duniani, migao tuliogawiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni zawadi tulizopewa na Allah kama mitihani. Ni zawadi, ndugu yangu Muislamu. Kama wewe umepewa elimu, basi jua kwamba elimu uliyopewa ni mtihani. Kwenye elimu hiyo utamjua Allah, kwenye elimu hiyo utamjua Mtume, kwenye elimu hiyo utaujua Uislamu, kwenye elimu hiyo utajua mipaka ya Allah, utajua mwanzo wa Allah, utajua Mungu amekataza nini, Mwenyezi Mungu ameamrisha nini. Ni mtihani. Ukitumia elimu yako vizuri, utafaulu hapa duniani na utafaulu kaburini na utafaulu akhera. Na ukiitumia elimu yako vibaya, basi jua kwamba duniani utakuwa mdhalili japokuwa una elimu. Ni mifano iko wazi. Kuna wengi waliyepata elimu, elimu yao ikawa sababu ya kuwadharau watu na kuwanyanyasa watu na kuwafanya kwamba hawafai, Walikufa ni wadhalili. Ile sehemu waliyewaweka wenzao ndiyo sehemu ambao waliyejikuta siku moja wamefika sehemu kama vile hiyo. Haifai ndugu yangu Muislam kumdharau mtu japokuwa eti kwamba yeye hakusoma, wewe ndio umesoma, tena elimu yenyewe ambayo hauipeleki kisheria, wala elimu yenyewe haikupi tunda la kumjua Mungu na kumjua mtume na kujua matakwa ya Uislamu. Watu wengi ndugu yangu Muislam wameruzukiwa, wakapewa mapato, wakapewa mali. Mali hizo walizozipewa ni mtihani, na huyo mtihani wa mali usizani kwamba wewe umependwa. Hapana. Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi anasema, inna Allaha tabaraka wa taala kasama bainakum akhlaqakum kama kasama bainakum arzaqakum. Allah tabaraka wa taala amegawa kati yenu riziki zenu kama alivyogawa kati yenu tabia zenu. Wa inna Allaha yu'ta dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Masala ya dunia, Allah tabaraka wa taala akiamua kumzawadia mtu dunia anampa dunia, akiamua kutoa mali anampa mali mzuri, anampa mali mbaya, mu'min anampa, kafira anampa, mwenye kuabudu anapewa, asiyeabudiwa anapewa. Manake masala ya mali kwa kuwa ni mtihani, kupata mali ni mtihani na kukosa mali ni mtihani. Kwa hivyo mtihani huu Allah inapobidi kuuteremsha kwa mwanadamu, hatazami uzuri wa mwanadamu wala hatazami ubaya wa mwanadamu. Kwa hivyo mali, ndugu yangu Muislamu, ni mtihani. Je, katika mali hizo utamjua Allah? Katika mali hizo utajua Allah kakuamrisha nini? Allah kakukataza nini? Mali hizo utazipeleka njia gani na utazisimamishia katika njia gani? Allah ametaka uwape wa nani? Allah ametaka uzitumie nini? Kwa hivyo mali usihisi kwamba umepewa utumie unavyotaka, uende unapotaka, urudi unapotaka, umpe unayemtaka, umnyime unayemtaka. Hapana, mali ni mtihani, na katika mali mna maamrisho ya Allah. Kuna wale ambao watu ni teule Mwenyezi Mungu aliyewaweka kwamba hawa ndiyo rasmi, utakapokuwa na mali uwape hawa, uwape hawa, uwape hawa, uwape hawa, na utakapokuwa na mali uzitumie katika njia hii na hii na hii, na utakapokuwa na mali uzihifadhi katika njia hii na hii. Sasa we unapopewa sasa mtihani unatazamwa, je, wale ambao Allah aliyesema uwape unawapa? Wale ambao Allah alikwambia wasaidie unawasaidia? Je, utaratibu ambao Allah alikupangia katika kutumia mali hizo unatumia? Ikiwa unafuata utaratibu, utapongezwa na Allah na utafaulu na utapata yaliyokuwa mazuri. Na kama utazitumia mali unavyotaka wewe, ukapewa mali badala ya kuzisambaza, badala ya kuzigawa kwa wale ambao Allah aliyetaka, wewe ukazibana, ukampa unayemtaka, ukamnyima unayemtaka, ukafanya unavyotaka, basi subiri adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wale ambao waliyepewa mali, kazi yao ni kuzikusanya zile mali na kuziweka sehemu moja, wala hawazitumii kwa kuzitoa katika ile njia aliyotaka Allah, basi wafahamu kwamba wana adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa nini wanapewa adhabu? Kwa sababu hawakufuata utaratibu waliopewa na Allah katika kuishi na zile mali na katika kuzitoa katika njia aliyotaka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kupewa mali sio kwamba wewe umependwa zaidi kuliko wale ambao waliokosa. Na mali hizo ulipozipewa sio kwamba umepewa ruhusa kuzifanya unavyotaka na kuzitumia unavyotaka. Hapana, Umewekewa utaratibu. Kwa hivyo wewe utakuwa mwema wakati utakapokuwa umepewa mtihani wa mali, na mali hizo ukakaa chini ukatafuta utaratibu wa Allah namna alivyo kuagiza ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, ukazitumia mali hizo kwa kufuata utaratibu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kufaulu kwa mali ni pindi mali ulizopewa utakapozitumia katika sheria aliyoitaka Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kufuata utaratibu wa Uislamu. Na kufeli kwa mali ni pindi utakapopewa mali ukazitumia unavyotaka sawa na akili yako, na ukawapa unayewataka na ukawanyima unayewataka. Inawezekana wale unayewanyima ndiyo wanayostahiki, na inawezekana wale unayewapa hawastahiki, na inawezekana utaratibu unayetumiwa sio unayoutumia wewe, sio, na inawezekana ule utaratibu ulioudharau ukaona haufai ndiyo ungekusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kadhalika na kupewa utawala. Kuna watu wanapewa mamlaka ya kuwaongoza wenzao na kuwatawala wenzao, wao wanafika wanajiona kwamba wako juu ya kila kitu. Hawa wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala, wajue kwamba utawala ni amana, utawala wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe siye mbora kwa sababu unawatawalia wenzio, wewe uko mbele, ndio maana unaamua, unakamata masheria unayotaka, unawakandamiza unawataka, unawadhalilisha unayewataka, hawa unakanyaga, hawa unaponda, unajiwekea sheria ambazo hazikubaliani na ubinadamu wala hazikubaliani na utu. Basi elewa kwamba inawezekana kwamba hao unayewakandamiza kesho wakawa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unayejiona leo uko bora ukajikuta mbele ya Mwenyezi Mungu hauna chochote wala hauna la kuweza kufanya. Ndugu yangu Muislamu, elimu, mali, utawala, ufalme na mengineyo yasitufanye sisi kuwadharau wengine na kuwakandamiza wengine na kuwaweka chini. Muislamu yoyote ambaye aliyotoa shahada akamwamini Mwenyezi Mungu ajue kwamba Uislamu wake na shahada yake inamkataza kumdharau mtu na kumkandamiza mtu na kumuonesha kwamba hafai kwa sababu ya neema yoyote ambayo uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Na kama wewe umejaaliwa ukapewa mtihani wa kupewa neema, haukupewa neema kwa kuwakandamiza watu, haukupewa elimu ya kuwadharau watu, haukupewa mali za kuwa na kiburi na kujiweka juu na kujifanya kwamba wewe ndiye wewe, wengine wote ukawaweka chini, wala haukupewa utawala wa kuwadidimiza watu. Umepewa mtihani huyo wa kuweza kuwasaidia wenzio na kuwanyanyua. Kama umepewa elimu, umepewa elimu ya kuwaongoza watu, ya kuwatoa katika mabaya na kuwapeleka katika mazuri, na kuwakataza machafu na kuwaelekeza yale yatakayowasaidia hapa duniani na baada ya kutoka duniani na kesho akhera. Ndugu yangu, kama wewe umepewa mali, hukupewa mali za kuwakandamiza watu. Kwa kuwa wewe umepewa mali, uanze kuharibu nyumba za wenzio, uharibu watoto wa wenzio, au uue, au upige, au ukandamize, au ufanye nini. Maana yake kuna watu mali zao walizopewa kazi yao ni kuchafua nyumba za wenzao, kazi yao ni kuzini wake za wenzao, kazi yao ni kuzini mabinti za wenzao, kazi yao ni kuharibu, yani kufanya ufuska na uchafuzi usiokuwa na mfano katika dunia. Hukupewa mali kama vile hizo. Umepewa mali za kuongoza, umepewa mali za kusaidia. Watu wa kusaidiwa ni wengi duniani. Kuna mayatima duniani.
Duniani kuna mafakiri, duniani kuna wamaskini, duniani kuna wajane, duniani kuna vijana ambao wanahitaji wapate maendeleo. Kwa hivyo mali ulizopewa wewe ni za kuwasaidia wenzio na kuwainua wenzio na kuwatoa chini na kuwaweka juu. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu, kama umepewa cheo, umepewa utawala, hukupewa utawala kwa sababu kwamba wewe ndiye mtawala bora kuliko wengine. Hapana, ni mtihani uliopewa na Mola wako. Utawala huo usiwi ni utawala wa kuwakandamiza wengine na kuwaweka chini na kuonesha kwamba hawafai. Shahada haikukubalii. Shahada inakulazimisha wewe kuwa mtiifu na kuwa mnyenyekevu na kuwa na usawa kwa watu wote. Kwa hivyo utawala wako uwe ni utawala wa usawa kwa watu wote. Usimdharau huyu, usimnyanyasi huyu kwa sababu ya utawala wako. Huyu unayemnyanyasa huenda akawa na hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hii ni tabia ya 14, tabia ya kuepukana na dharau. Na watu wengi wanaipata dharau kwa mitihani ya neema ambazo wanazoruzukiwa na Allah hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe uliotoa shahada, wewe uliyeukubali Uislamu, neema yoyote uliyopewa hapa duniani isikutoe katika shahada. Maana yake shahada ni kukubali na kukataa, ni kukataa na kukubali, ni kukataa tabia yoyote mbaya na kukubali tabia nzuri, ni kukataa tabia yoyote chafu ukaepukana nayo katika hizo tabia. Tabia za kuwadharau watu, tabia za kuwanyanyasa watu ni miongoni mwa tabia mbaya ambazo ukiukubali Uislamu unaepukana na tabia kama vile hizo, na ushikamane na tabia ya watu wote kuwaona kwamba ni sawa, awe maskini, awe fukara, awe nani, wote uwakamate kuwa ni kitu kimoja. Wewe kuwa juu na yeye kuwa chini, wewe kupata na yeye kukosa, ni makadara yake Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uliyepata hakuna akili uliyotumikisha, na huyu aliyekosa hakuna ujinga. Mara nyingi sana kuna baadhi ya watu wakipata wanahisi kwamba wamepata kwa kuwa wana akili nyingi, wametumia mipango nyingi ndio maana wamepata. Hawa wanajidanganya katika maisha ya duniani. Kuna watu wana akili zaidi yao lakini hawakupata. Kuna watu wana elimu nyingi lakini hawakupata. Kuna watu wana mipango mingi lakini hawakupata. Swala la kupata ni makadara yake Allah Tabaraka wa Taala. Ni Mwenyezi Mungu anamzawadia yoyote na hamzawadie kiholela, bali anamzawadia kama mtihani wa mwanadamu kuangalia, akifaulu kesho akhera atapata pepo na akifeli anapata matatizo. Ndugu yangu Muislam, hakuna dini iliyokuwa bora kama dini ya Uislamu ambayo imempa mwanadamu maisha bora na mipangilio bora. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe maisha ya Uislamu na tuweshi katika Uislamu na tuwe chini ya kimvuli cha Uislamu. Maisha bora ni Uislamu. Utaratibu bora wa mwanadamu kuchukua katika maisha yake ni utaratibu wa Uislamu. Kama utakuwa na elimu, elimu yako ipeleke katika utaratibu wa Uislamu, utaona manufaa ya elimu. Watu watanufaika na wewe utanufaika na utaombewa dua na wanadamu wenzio kwa sababu ya elimu hiyo. Na kama wewe utakuwa ni tajiri, basi jaribu utajiri wako uishi nao katika utaratibu wa Uislamu. Utaona faida ya utajiri wako na watu watakuombea dua, na utajiri wako utaleta matunda na watu watanufaika, na utakapotoka duniani utaacha athari katika utajiri wako uliokuwa nao kwa kufuata utaratibu wa Uislamu. Na ndugu yangu, kama wewe utakuwa ni mtawala, Umepewa mamlaka fulani ya kuwatawala watu, jaribu katika utawala wako ufuate utaratibu wa Uislamu. Uislamu ndiyo dini ambayo imempa mtu utaratibu wa kuishi na kumuonesha kama wewe umepata, sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Kwa hivyo fuata utaratibu wa Uislamu, fuata maelekezo ya Uislamu katika utawala na katika maisha ya utawala. Utakuwa na maisha bora na utaishi na watu kwa amani na usalama, na watu watakuombea dua, na utakapotoka watu watakukumbuka kwa ule utaratibu ambao uliokuwa nao katika maisha ya utawala wako. Lakini kama utaenda nje ya Uislamu, elewa ndugu yangu Muislamu, lolote lile ambalo utakalokuwa nalo litakuwa ni lizito na litakuwa ni ligumu. Kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, utaratibu wa maisha bora umo ndani ya Uislamu, Uislamu ambao unaongozwa na Qur'ani, na Qur'ani ndiyo kitabu ambacho kinamuongoza kila mwanadamu na kumuelekeza na kumpeleka katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo ndugu yangu, yoyote aliyokuwa na elimu, zingatia Qur'ani na uizingatie aya hii. Na wewe kama una mali, zingatia Qur'ani, uizingatie aya hii. Na wewe kama ni mtawala wa aina yoyote, kama unataka amani, unataka usalama, fuata maelekezo ya Qur'ani na uizingatie aya hii, itakupa amani na usalama. Hebu isikilize aya hii kama zawadi ambayo nakuzawadia ndugu yangu popote pale utakapokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allahu akbar. Maneno haya kila mtu aliyejaribiwa akapewa neema fulani ayasikilize haya maneno. Waman a'rada an dhikri, yoyote yule atakayezarau Qur'ani, akazarau maelekezo ya Qur'ani katika neema ambayo aliyopewa, akapewa elimu, akazarau muongozo wa Qur'ani katika hiyo elimu, akapewa mali, akazarau muongozo wa Qur'ani katika hizo mali zake, akapewa utawala, akazarau muongozo wa utawala ndani ya Qur'ani, akataka kuyafanya anayoyataka yeye. Mwenyezi Mungu anaahidi, anasema fa inna lahu maishatan dhanka, basi afahamu mtu huyo hapa duniani atakuwa na maisha magumu, maisha mazito, maisha ambayo atakosa pa kutoka na pa kutokea na pa kuingilia. Ndiyo haya unayoyaona leo duniani. Watu wenye elimu wamepewa elimu, badala ya kufuata muongozo wa Qur'ani na Sunna, leo wanakwenda wanafata matakwa yao. Leo tazama ulimwengu. Ulimwengu leo unaharibika. Wasomi wapo, waliosoma dini wapo, waliosoma mazingira wapo, waliosoma mambo ya dunia wapo, wanajifanya kwamba wamesoma utawala wapo, wanajifanya kwamba wana maelimu wapo. Lakini leo tazama mambo mabaya. Ulimwengu umekuwa mfano wa giza, ulimwengu umekuwa mfano wa usiku. Watu hawajui waende wapi, watu hawajui watoke wapi. Mambo kila siku, wasomi aina mbalimbali na madigrii ya aina mbalimbali watu wako nayo, lakini matatizo kila siku kem kem. Watoto wanalia, wakubwa wanalia, wazazi wanalia, wanani wanalia. Ukimwangalia msomi hafanani msomi, ukiangalia venye anafanya hafanani. Sababu ya nini? Maelekezo ya Qur'ani wameyaweka nyuma ya mgongo. La salamata illa bil Islam, hakuna amani yoyote itakayopatikana duniani, au hakuna amani yoyote itakayopatikana ndani ya umma Wala hakuna amani yoyote itakayopatikana ndani ya jamii kama watu hawatakubali kufata muongozo wa Qur'ani. Wallahi ndugu yangu Muislam, yoyote yule atakayedharau Qur'ani basi aelewe kwamba maisha yake yatakuwa magumu, yatakuwa mazito. Nadhani leo tazama matajiri wote wa duniani leo, mabilioni mapesa leo ukiwatazama matajiri, kwa kuwa wameacha muongozo wa Qur'ani na Sunna. Leo tazama, tajiri hautamjua, maskini hautamjua. Tajiri analia, maskini analia, mwenye navyo analia, asiokuwa navyo analia, huyu analia, huyu analia, wote ni kilio. Sasa angalia, ukienda kwa tajiri, tajiri analia. Ukienda kwa maskini, maskini analia. Ukienda kwa tajiri, tajiri analia. Ukienda kwa fakiri, fakiri analia. Kwa sababu ya nini? Wameacha muongozo wa Qur'ani, wakafata matakwa yao, pesa wakazitumia wanavyotaka wao. Sasa leo mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito. Dawa ni nini? Warudi ndani ya Qur'ani haraka sana. Tazama watawala wanayetawala leo dunia, wamejifanya kwamba wao ndio watawala badala ya kufuata muongozo wa Qur'ani. Qur'ani ndiyo katiba ya kuwaongoza watu. Wamejifanya wao wanajitungia masheria yao, wanajitungia makatiba yao. Sasa leo tazama duniani, usiku na mchana damu zinamwaika, usiku na mchana watu wanakufa, usiku na mchana wanabaguana, hawa wako hivi, hawa wako hivi, hawa wako hivi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamepoteza muongozo wa Qur'ani. Qur'ani ndiyo katiba ya kuwaongoza wanadamu hapa duniani. Watu wakatae, wakubali, watake wasitaki, dunia haitopata amani kipindi watu wote hawajajisalimisha ndani ya Qur'ani. Wakubali Qur'ani iwatawale. Qur'ani ndiyo ina haki ya kuwatawala wanadamu kwa sababu ni maneno ya Allah na wanadamu wametoka kwa Allah, na Allah ndiye analeta sheria zinazokubaliana na umbile la mwanadamu. Ama sheria zote zinazotungwa na wanadamu, wanalala wanaamua, kila siku ni za kulia. Nadhani kwamba mifano iko wazi. Wanakaa wakibuni hizi sheria, baada ya miaka mitatu zinakuwa ni majangwa, baada ya miaka mitatu zinakuwa ni kelele, baada ya miaka mitatu yanakuwa ni matatizo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, amani itapatikana kipindi watu watakapo kubali kuwa chini ya maelekezo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mtu atambue maisha yake bora yako ndani ya Qur'ani, maisha yake bora yako ndani ya Uislamu, maisha yake bora yako ndani ya shahada. Wanadamu wakifuata shahada, wanadamu wakielewa Mungu kawataka nini, wakawa chini ya amri ya Mwenyezi Mungu, maisha bora tutapata duniani, maisha bora tutayapata katika jamii yetu na familia yetu na ulimwengu wote. Waman arada an dhikri, yoyote yule atakayedharau mwongozo wa Qur'ani, fa inna lahu maishatan danka, basi afahamu kwamba yeye atakuwa na maisha magumu hapa duniani na kaburini. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na maisha hayo hayataishia hapa hapa duniani na kaburini, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi, mwanadamu atapiga kelele, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ilikuwaje leo? Kwa nini leo nafufuliwa niko kipofu wakati duniani nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, ataambiwa hivyo hivyo ulipokuwa duniani uliletewa muongozo na maelekezo ya Qur'ani na Sunna, ukayadharau, ukayapatia nyongo, haukutaka kufuata maelekezo yetu. Wakadhalika lyauma tunsa, na sisi leo unasaulika, unawekwa nyuma ya mgongo kama ulivyodharau Qur'ani. Ulivyodharau Qur'ani duniani ndivyo na sisi leo tunakudharau. Ndugu yangu Muislamu, ewe uliotoa shahada ukaukubali Uislamu, kuwa chini ya maelekezo ya Uislamu, Ufuate maelekezo ya Allah na maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhera. Hii ni tabia ya 14, tabia inayomkataza mwanadamu kumdharau mwingine na kujiweka juu na kujifanya kwamba yeye anafaa zaidi ya mwingine. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuelimishana na kukumbushana na kuelekezana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fuatilia vipindi vyetu na mara kwa mara kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.